Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu, nimetoka kusikia wimbo ule unaosema dunia tunapita, kila kitu kitabakia, majivuno ni ya nini? Sasa katika somo la kwanza Yohane anatuambia tusiung'ang'anie ulimwengu, tusiing'ang'anie dunia, kwa sababu ya duniani ni ya kupita, lakini sisi tutaishi milele, na kama tutaishi milele, tutamani mbingu, tutamani kuushinda ulimwengu, tutamani utukufu wa Mwenyezi Mungu. Na ndivyo tulivyosikia jana juu ya Nabii Simeoni, baada ya kuona utukufu wa Mwenyezi Mungu anatamani kuachana na dunia, kuachana na ulimwengu. Na ndiyo hivyo pia ilivyo kwa Nabii Ana ambaye tutasikia katika Injili ya leo kwamba huyu mama amekaa kwa miaka mingi ndani ya kanisa, ndani ya hekalu, akikesha na kushinda usiku na mchana mpaka mtoto Yesu anapopelekwa hekaluni, na yeye anapoona utukufu na ukombozi wa taifa la Israeli kwa zawadi ya mtoto Yesu, na yeye atamani tena kuona kwamba anahitaji kuwepo duniani. Lakini pia hali hiyo ya kuona utukufu wa Mwenyezi Mungu na kutamani kwenda kwa Mwenyezi Mungu, tunaisoma pia katika maandiko matakatifu pale Yesu alipogeuka sura, akiwa na Petro pamoja na Yakobo na Yohane, wanauona utukufu wa Mwenyezi Mungu katika kung'ara uso kwa Bwana wetu Yesu Kristo, na wanatamani kubaki hapo. Ndugu zangu, kuna wengine wamechoka kuwepo duniani. Kuna wengine tunatamani hata leo Mwenyezi Mungu atuondoe duniani. Lakini sio kwa sababu tumeona utukufu wa Mwenyezi Mungu, sio kwa sababu tumeona uwepo wa Mwenyezi Mungu, isipokuwa ni kwa sababu tumeona magumu ya ulimwengu hatuwezi kukabiliana nayo. Na tukitaka kuondoka duniani kwa mtindo huo, hata mbinguni hatuwezi kufika. Ndugu zangu, tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie kuonja uwepo wa Mwenyezi Mungu kati yetu. Na ndio maana tendo lile la umwilisho la Bwana wetu Yesu Kristo kutoa mwili na kukaa kati yetu anapozaliwa kwetu, tujaliwe mioyo yetu iwe na furaha ya uwepo wetu. Tujaliwe kuona kwamba maisha yetu yapo tofauti na yalivyokuwa. Tujaliwe kuwa watu wa huruma, watu wa upole, watu wa kupokeana, watu wa upendo. Na ndiyo hii itatutamanisha sisi kusema kama iwapo duniani tunaishi kwa upendo kiasi hiki, kama iwapo duniani tunaishi kwa kusaidiana kiasi hiki, kama iwapo duniani tunaona uwepo wa Mwenyezi Mungu kwa kiasi hiki, ndio hapo inapokuja tamaa ya kila mmoja wetu kurudi kwa Mwenyezi Mungu kwenye ukamilifu wa upendo, kwenye utimilifu wa furaha, kwenye utimilifu wa amani. Hivyo tujaliwe wepesi wa mioyo kwa kutambua uwepo wa Kristo kati yetu, kuona utukufu wa Mwenyezi Mungu katika maisha yetu ya kila siku, pamoja na changamoto mbalimbali tunazokutana nazo katika maisha.